Rehemu, turehemu, turehemu, tusamehe, turehemu, tusamehe, turehemu, tusamehe, tusamehe Baba, tusamehe Baba, tusamehe Baba, turehemu, turehemu Jehova, turehemu Baba, tuhurumie Baba, tusamehe, tusamehe. Ni kweli tumekosa, ni kweli tumetenda dhambi nyingi, ni kweli tumerithi dhambi ya baba, ni kweli tumerithi dhambi ya mama, ni kweli tumetenda dhambi, tumefanya dhambi, mimi na familia yangu, mimi na familia yangu, mimi na kabila langu. Mwambie Baba, mwambie Baba, mwambie Baba, omba toba, omba rehema, omba msamaha, ili mauti ipate kutuachia maisha yako na maisha ya wale tunaowaombea. Wakupiga magoti wapige magoti. Baba, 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 watoto wako tumekusanyika. KKKT Kingereka umeichagua kuwa lango la watu hawa kufunguliwa kwenye mauti, la watu hawa kutolewa kwenye mauti. Sikia maombi yetu jioni ya leo, tunapaliza maombi yetu ya toba. Sikia vilio vyetu vya toba, sikia maombi yetu ya toba. Ikubali, kubali toba yangu. Mwambie Baba, kubali maombi yangu ya toba. Mwambie Baba, nikubali tena, nikubali tena. Kubali maombi yangu ya toba, kubali sala yangu ya toba. Mwambie Baba, nikubali, nimekosa sana, nimetenda dhambi nyingi, mauti ikaingia kwa wingi, roho ya mauti ikaingia kwa wingi, kwa mama yule, kwa baba yule, kwa mtoto yule, kwa kijana yule. Wengine wana mzigo na familia zao, ana mzigo na ndugu zake wa kuzaliwa. Tena alizaliwa kama lango la kwanza, yeye ni mzaliwa wa kwanza, aliye wa kike, aliye wa kiume. Kila akiangalia nyuma kwa habari ya wadogo zake anayakosa majibu. Ikubali, kubali maombi yake ya toba, kubali maombi yetu ya toba, yakubalike maombi yetu ya toba. Indaraboshende akikiriandarabashaya amani rimandarabakoria rindelelendelelebo ribabababasandila makoya. Tumekosa e Baba, tumetenda dhambi ya uasherati, tumezini, tumetenda kwa waganga, tumeabudu miungu ya kifamilia, tumeitumikia, mauti ikaingia. Alipozini mauti ikaingia, alipolala na uchungu mauti ikaingia, alipochukia ndugu yake mauti ikaingia, aliposema uongo mauti ikaingia, alienda kwenye madhabahu za waganga, aliabudu na kuisujudia miungu, mauti ikaingia. Mauti ikaingia kwenye maisha yao kwa sababu ya dhambi. Ndiyo, kuna jambo linatendeka. Ile nguvu ya mauti iliyokuwa imekaa ndani yako, tunapofanya maombi ya toba, hiyo nguvu inayeyuka, hiyo nguvu inaharibiwa, hiyo nguvu inaanza kuondoka. Naiona inaondoka, hilo giza la mauti linaondoka kwa maombi yako ya toba. Wako wapi wa mama waombolezao? Wako wapi wa mama waombolezao? Walio mbele za Bwana. Mauti imeingia majumbani mwetu, mauti imeingia kwenye ndoa, mauti imeingia kwa watoto, mauti imeingia kwenye miili yetu, mauti imeingia kwenye kanisa, mauti imeingia kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, mauti imeingia kule alikoolewa, kule alikooa, kwa sababu ya dhambi. Omba kandiliboshendelelebosaya.
Tunaomba toba Bwana Yesu kupitia damu yako ile iliyomwagika pale msalabani, damu ya thamani, damu yenye nguvu tunayoitegemea. Hatuna damu nyingine, hatuna msaada mwingine unaoweza kutusaidia isipokuwa ni ile neema iliyobebwa ndani ya damu ya mwanakondoo, ni ile neema iliyobebwa ndani ya damu ya mwanakondoo. Alisema Yesu, hii ni damu yangu ya agano, hii ni damu yangu ya agano. Ndani ya damu ya Yesu tunasamehewa, kupitia damu ya Yesu tunatakaswa, kupitia damu ya Yesu tunaoshwa miili yetu, mioyo yetu, nafsi zetu. Rehemu katika damu yako. Samehe dhambi ya baba, samehe dhambi ya mama yangu aliyo nikiwa ndani ya tumbo la uzazi, nikiwa ndani ya viuno vya baba. Samehe baba, samehe dhambi ya zinaa, samehe dhambi ya ushoga, samehe dhambi ya ulevi, samehe dhambi ya kuvuta sigara. Alipokuwa anakunywa pombe, ile mauti iliingia ikatawala maisha yake, ikatawala uchumi wake, ikatawala ndoa yake, ikatawala uzao wa kike na wa kiume katika ulimwengu wa roho. Turehemu, turehemu, turehemu Baba, tusamehe Baba, tumepunguka mbele yako, tumekosa mbele yako. Dhambi imesababisha maisha yetu yamekuwa maisha ya utumwa. Dhambi imetupeleka utumwani wa Bwana. Dhambi imetutenga na madhabahu ya Bwana. Dhambi imetutenga na neema ya uponyaji. Dhambi imetutenga na neema na kibali mbele za Bwana. Endelea, endelea, endelea. Nenda mbele za Baba na watoto wako wa kike. Mwambie Baba, nabeba uovu wa watoto wangu wa kike, nabeba uovu wa watoto wangu wa kiume mbele ya madhabahu yako e Baba. Naingia na damu yako Yesu. Kwa kibali cha damu ya Yesu tunakuja na watoto wetu wa kike na wa kiume kwa habari ya dhambi wazitendazo, kwa habari ya maovu wanayoyatenda, kwa habari ya njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya, njia mbaya, tabia mbaya, utoaji wa mimba, mauaji kwenye malango ya familia, mauaji, mauaji ya kila aina, dhambi ya mauti kwenye lango la familia. Alitoa mimba, msamehe. Alitoa nyingi, msamehe. Samehe mama yule, samehe baba yule, dhambi anayoikumbuka na asiyoikumbuka, akiwa mtoto, akiwa kijana, akiwa shule ya msingi, akiwa sekondari, akiwa 5 6, akiwa chuo kikuu, ile dhambi aliyoitenda, mauti iliingia. Hakuna aliyeona, lakini macho yako yaliona alichotenda. Samehe dhambi ya uongo, samehe dhambi ya kusingizia, samehe dhambi ya ugomvi, samehe dhambi ya uchonganishi, samehe dhambi ya hasira aliyo nayo, samehe dhambi ya maneno mabaya. Alipokasirika alitamka maneno mabaya, shetani akachukua hayo maneno akaachilia mauti kwenye maisha yako, akaachilia mauti kwa yule uliyemsemea, akaachilia mauti kwa yule uliyemtamkia, akaachilia mauti kwa watoto wako. Alipoolewa alitoa mimba ndani ya ndoa, mauti imeingia kwa mumeo, mauti imeingia ndani ya maisha yako, mauti imeingia ndani ya ardhi ya ile familia, mauti imeingia ndani ya watoto wako. Oh, riboshenda rabakaya ramandarabo sikiri andarabasira. Turehemu, tusamehe watoto wako. Tumeinama mbele yako, ishara ya kunyenyekea. Tumesujudu kwako, hatuna wa kumsujudia, tunakusujudia wewe tu kwa imani. Tunaikamata miguu yako kwa imani. Tunaomba rehema na msamaha, tunaomba rehema na toba, tunaomba rehema na msamaha, tunaomba rehema na toba, ili uhalali wa mauti. Ombo Wakulia walie kwa sauti ili uchungu uondoke ndani ya maisha yetu. Oriaboshandiri mandarabasaya amandiri kandarabakorienda Baba. Oh, ndirikikikikila bosa ramanderebesikirianda. Tumepunguka mbele yako, hatufai mbele zako tena, kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uganga na uchawi, kwa sababu ya ushirikina. Alienda kuaguliwa kwa waganga, alipoona majibu ya maombi yanachelewa, alikata tamaa, aliwaza kujiua, aliwaza kunywa sumu, aliwaza kujinyonga. Ndio, hiyo roho inaondoka, inaondoka, inaondoka. Uhalali wa roho ya kujiua, uhalali wa roho ya kujinyonga, uhalali wa roho ya kuua wengine. Oh, hiyo roho inaondoka ndani yako. Endelea, endelea kuomba. Pepo la mauti hauwezi kukaa. Ya toba yanafanyika. Toka, anza kuachia nafsi zao, anza kuachia roho zao, anza kuachia maisha yao, anza kuachia, anza kuachia, anza kuondoka, anza kukimbia, anza kuondoka, anza kukimbia kwenye ile familia, kwa wale watoto, kwenye ile ndoa, kwenye ule uchumi wake, anza kuondoka. Endelea, usinyamaze, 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 usinyamaze. Tumeiabudu miungu ya kifamilia mwaka kwa mwaka. Hiyo familia ina mauti. Wale walioabudu wana mauti, wale walioshiriki wana mauti. Tulipookoka hatukurudi kupambana na roho ya mauti tena. Endelea, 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 endelea,
Sema
endelea, usinyamaze. Ndelelebosa, ndelelebosiki, ndelelebosi, ndarabo, ndeleleboshe, ndelebosa, ndelelebosi kiliandarabasaya, amandiri ndelelebosaya. Kwa habari ya familia yake samehe, kwa habari ya ukoo wake samehe, kwa habari ya ndoa yake samehe, kwa habari ya watoto wetu wa kike na wa kiume rehemu, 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 rehemu kila uovu wa mume wake, rehemu, rehemu e Bwana, ili wale tunaoombea jioni ya leo na wao wapate neema ya kuwekwa huru, wapate neema ya kufunguliwa, wapate neema ya kukombolewa, wapate neema ya kuinuliwa tena. Damu yako ni damu ya haki, damu yako ni damu ya agano jipya, damu yako ni damu inayosafisha, damu yako inatakasa mpaka leo, mpaka leo. Damu yako inaosha, damu yako inatusafisha mpaka leo. Haijawahi kupungua nguvu yake, haijawahi kupungua nguvu yake. Tunaiamini damu ya Yesu, tunaitegemea, tunaitegemea damu ya Baba, tunaitegemea damu yako, tunaitegemea damu yako kuondoa dhambi, kuondoa uovu, kuondoa laana, kuondoa mikataba, kuondoa agano la mauti, kuondoa uhalali wa mauti kwenye maisha yetu na watoto wetu na ndoa zetu na uchumi wetu katika ulimwengu wa roho. Kando robo sirabosa kondelelebosi lilindalabo ndelelebosi ndiririke ndelelebosa. Giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, hilo giza linaondoka, ndio hilo linaondoka. Uchungu unaondoka, uchungu unaondoka, hilo giza Iachilie neema ya watu hawa kuwekwa huru, ya watu hawa kufunguliwa, ya watu hawa kutolewa ndani ya mauti ya kila aina katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu. Amen. Sema asante Yesu, umenisamehe. Asante Yesu, umenisamehe. Asante Yesu, umekubali maombi yangu ya toba na wale niliowaombea katika jina la Yesu. Amen. Simama sasa. Kwa wale wanaoweza kusimama wasimame, wale wasioweza waendelee kupiga magoti na kuwekea hatua ya pili ya maombi. Hatua ya pili ya maombi ni kuipeleka damu ya Yesu kwenye mwili wako. Na anza na mwili wako na maisha yako tu. Hapa usiombee mtoto, usiombee ndugu, usiombee wazazi, na kutaka wewe na taarifa zako tu. Popote palipo na mlango wa mauti uliowekwa kwenye maisha yako, peleka damu ya Yesu. Kumbuka yafuatayo: mahali ilipo damu ya Yesu, na Yesu yuko pale pale ili akusaidie kupigana hii vita. Amen. Amen waombaji, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, saa yangu imefika mbele ya madhabahu yako. Siku ya leo iwe ni siku ya kihistoria ya maisha yangu. Kuanzia sasa naachilia malaika wa vita katika ulimwengu wa roho, naingia na damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho wa maisha yangu na kila kitu nilicho nacho, mahali palipowekwa, palipojengwa malango ya mauti ya wachawi na waganga na washirikina wanaonitesa, wanaonichukia, wanaonitaabisha, na achilia damu ya Yesu, damu ya agano jipya, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Jiombee wewe tu, zamu ya wengine inakuja baadaye. Damu ya Yesu ya agano jipya na iachilia kwenye malango katika ulimwengu wa roho. Naingia katika ulimwengu wa roho na damu ya Yesu na malaika wa Bwana wa vita, na wao waibebe damu ya Yesu, watusaidie kuiweka kwenye malango yote ya mauti kwenye maisha yako, malango ya mauti kwenye maisha yako, popote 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 yalipowekwa, yalipojengewa katika ulimwengu wa roho, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu katika ulimwengu wa roho. Na hayo malango yanatumiwa na wachawi na waganga na washirikina, wanaingia wanatoka, wametumwa kuondoa roho yako, kuondoa maisha yako, kuchukua uhai wako, kuchukua maisha yako. Damu ya Yesu. Mauti ni roho ya kifo, kwenye mabano msiba, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa uchumi alio nao, uhai wa mipango alio nayo, vitu alivyo navyo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kwa wafanyabiashara, damu ya Yesu. Kwa wakulima, damu ya Yesu. Kwenye cheo chako, damu ya Yesu. Walikoweka lango la mauti limewekwa kwenye cheo, kwenye uchumi, kwenye biashara, mahali unapoishi, mahali unapolala, kwenye vitu vyako, kwenye sura yako, kwenye picha yako, kwenye jina lako. Oh, damu ya Yesu. Palipo na malango ya mauti, kuanzia kwenye kichwa chako mpaka kwenye wayo wa mguu wako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kwenye malango ya mauti Yaliyowekwa kwenye kichwa, kwenye akili, kwenye ubongo, kwenye ufahamu wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hayo ni malango ya rohoni. Kuna wakati hauyaoni, lakini yamewekwa. Lango la mauti, malango ya mauti yaliyowekwa kwenye macho, masikio, pua yako, kinywa chako, mdomo wako, ulimi wako, sura yako, jina lako. Damu ya Yesu Kristo. Endelea. Ndio, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu. Popote palipo na malango ya mauti yamewekwa yakajengwa ili waweze kuingia na kutoka, walio wachawi, walio waganga, walio washirikina, wanaokuchukia, wanaokutesa, wanaokuloga, wanaokuangamiza, maadui zako na watesi wako. Na hayo malango yamewekwa kwa kujua au kwa kutokujua, yapo kwenye mwili wako, kwenye mabega, kwenye mapafu, kwenye mikono, kwenye miguu, mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Omba, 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 achilia hiyo damu. Popote milango ya mauti imewekwa kwenye utumbo mpana, na achilia damu ya Yesu kwenye malango ya mauti yaliyowekwa, yaliyojengwa kwenye utumbo mwembamba, tumbo la chakula, tumbo la uzazi, kwenye viuno, kwenye mikono, kwenye miguu yako, visigino, viganja vya mikono, viganja vya miguu, kwenye mapafu, kwenye shingo, kwenye macho, kwenye moyo wako. Wale wanaoumwa moyo, mbavu za kulia, mbavu za kushoto, malango yamewekwa ndani ya mishipa ya fahamu, ndani ya mifupa ya damu. Damu ya Yesu inaenda kwenye hayo malango. Saa imefika, majira yameachiliwa, lazima uwekwe huru leo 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 leo. Endelea kuachilia hiyo damu kwenye malango ya uchumi wako. Damu ya Yesu, malango ya mauti yaliyowekwa kwenye uchumi, yaliyowekwa kwenye biashara, shule, masomo, wakulima, wafugaji, ardhi zao, ardhi unazomiliki, ardhi ya kazini kwako, kona za nyumba, pembe kwa pembe, kona kwa kona, mipaka ya eneo, ndoa yako, mchumba wako, damu ya Yesu kwenye hayo malango ya mauti na uharibifu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, palipo na mafanikio yako, palipo na kazi yako, palipo na ofisi yako, palipo na nyumba yako, palipo na kibali chako, palipo na nyota yako, palipo na maisha yako, damu ya Yesu inapita, inapita kwenye hayo malango iliko hiyo damu, na Yesu yupo aweze kukusaidia kupigana vita, kupambana, kupambana, kupambana katika ulimwengu wa roho. Endelea, endelea, endelea. Kwenye mishipa ya fahamu, kwenye shingo, ndani ya meno, ndani ya damu, ndani ya viuno, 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 jiongeze unapoomba. Viuno, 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 ndani ya viuno, ndani ya viuno na viungo vyake vyote, achilia damu. Ndio maana wengine wanaumwa kansa za vizazi kwa wanawake na wanaume, wengine wanaumwa tezi dume, kuna kansa hapo. Achilia damu ya Yesu kwenye huo mlango wa mauti katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni sheria ya ulimwengu wa roho. Hawawezi kufanya chochote mpaka wamepata malango au lango la kuingilia na la kutokea. Kwa mtu mmoja pana uwezo wa kuwa na malango mengi. Ilipo damu ya Yesu, na Yesu yupo, na Yesu yupo, na Yesu yupo, na Yesu yupo, na Yesu yupo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Sikilize tena kidogo kitabu kile cha Waamuzi. Wale mnaongea kwa kuchelewa, leo ni siku yetu ya maombi. Endelea hapo hapo tunapokuwa tumefikia. Waamuzi sura ile ya 16 mstari wa 2 na wa 3. Tayari damu ya Yesu iko malangoni, kwenye kila mlango tulioutaja na ambao hatujautaja katika jina la Yesu. Waamuzi 16 mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Unaofuata. Basi Samsoni, hapo tusome wote sasa. Akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akashika milango ya lango ya mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake. Inatosha. Alishika ile milango akaing'oa na makomeo yake usiku wa manane. Walikuwa wanamvizia kumuua. Maana ya mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua na kuchukua uhai wa mtu. Na hapo ndipo wakishaweka ule mlango, wameagizwa tu kuja kuchukua uhai wa figo, uhai wa uchumi wako, uhai wa kila kitu ulicho nacho. Na hapo tayari kuna damu ya Yesu. Majira yamefika, saa imefika, mlango unang'olewa. Bwana alimwambia Yeremia sura ile ya 1 mstari wa 10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu na kuangamiza. Si tu tutakomea kung'oa, tutang'oa malango, tutabomoa, tutaharibu, tutaangamiza. Amen. Na kwa sababu wachawi wanatumia ule mlango, waganga wanatumia ule mlango, mashetani majini yanatumia ule mlango, ibilisi mwenyewe anatumia ule mlango. Tukiwa tunang'oa mlango na yeye anang'olewa. Tukiwa tunabomoa na yeye anabomolewa. Tukiwa tunaharibu na yeye anaharibiwa. Hatutamsazia chochote. Hiyo ruga itaenda kushughulika na kila kitu cha giza katika ulimwengu wa roho. Tusimame. Sema, imeandikwa ya kwamba nimewekwa mimi juu ya malango yangu yote katika ulimwengu wa roho, na juu ya malango ya mauti na uharibifu yanayotumiwa na wachawi na waganga, washirikina, majoka, mapepo, nguvu za giza, falme na mamlaka, wanaingia na kutoka kwenye maisha yangu. Saa imefika, majira yameamriwa katika ulimwengu wa roho, nayang'oa malango, nayabomoa malango, nayaharibu malango, nayaangamiza malango katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea. Maanisha, maanisha, maanisha. Shughulika na cha kwako tu kwanza. Ndio, yanang'olewa leo malango yote ya mauti ambayo wachawi wanaingia na kutoka ndani ya ufahamu, ndani ya kichwa, ndani ya macho, ndani ya masikio, ndani ya meno, ndani ya ngozi, Ndani ya ulimi, tumbo la chakula, tumbo la uzazi, utumbo mpana, utumbo mwembamba, ndani ya viuno vya wababa, vya wamama, ndani ya mikono yetu, ndani ya uchumi wako, ndani ya biashara zako, ndani ya ardhi yako, ndani ya nyumba yako, malango yanang'olewa, yanabomolewa jioni ya leo, yanaharibiwa jioni ya leo, yanaangamizwa jioni ya leo, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ndiyo, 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 endelea, endelea, endelea. Popote alipowekwa kwenye mwili wako, kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu, ndiyo, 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 yanang'olewa hayo, hayo, hayo yanang'olewa. Malaika wa vita waingie kazini, Yesu Kristo aingie kazini kukusaidia, na yeye anang'oa, na sisi tunang'oa. Malaika wa vita wanang'oa, wanabomoa, wanaharibu, wanaangamiza lango la mauti na wachawi wake, lango la mauti na waganga wake, lango la mauti na washirikina wake, lango la mauti na madhabahu zao, lango la mauti na mapepo, lango la mauti na laana zao na vifungo vyao katika ulimwengu wa roho. Malango yanang'olewa na makomeo yake na ujenzi wake unabomoka. Nabomoa, nabomoa malango, na yabomoa malango ya mauti na wachawi, nabomoa malango ya mauti na waganga wanabomoka, nabomoa malango ya washirikina na mauti, na wao wanabomolewa, wanabomolewa kabisa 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 kabisa. Ndio, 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 ndio. Saa imefika, saa imefika, saa imefika. Yesu ameshuka, Yesu ameshuka malangoni, Yesu ameshuka malangoni, Yesu amesimama malangoni. Ikoroboshenda akandiri mandarabosha ikikikirapa apandi apandaramanda apandirikosha akayandaraboselelebo siririndarabasha ramandarabashaya. Yaliyowekwa, yaliyojengwa kwenye mikono yako, kwenye miguu yako, kwenye viuno vyako, kwenye ubongo wako, kwenye mbavu zako, utumbo mpana, utumbo mwembamba, katika viuno vyako, viuno vya wababa, viuno vya wamama na viungo vyao, malango yanabomoka. Usinyamaze mpaka nikwambie. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Maanisha, maanisha. Samsoni aliyeng'oa na makomeo yake tunayang'oa, na makomeo yao tunayang'oa, na njia zao na barabara zao tunayang'oa, tunayang'oa, tunayabomoa, tunayaangamiza, tunayaharibu katika ulimwengu wa roho. Kondurumoshapa, kondurubushikirima, kondorobosha, kindiriribashata, rababababandelelebo. Ndio, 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 ndio. Tayari, tayari kuna kitu kinatokea. Tayari anang'olewa, tayari anabomolewa, tayari anang'oka, tayari anaangamizwa, tayari anaharibiwa katika ulimwengu wa roho. Sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi. Omba kwa kumaanisha, acha kuomba kizembezembe hapa. Maanisha, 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 maanisha. Lango linang'olewa, malango yanang'olewa, malango yanabomolewa na ujenzi wake na makomeo yake na msingi wake katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho wa maisha yako na uchumi wako na baraka yako, mafanikio yako, jina lako, nyota yako, kibali chako, malango ya mauti yanang'olewa. Usinyamaze hata kama nimenyamaza. Endelea, endelea.
Na waganga wake, wasoma nyota, wanaosoma falaki, wajua matambiko, yanang'olewa, yanang'olewa katika ulimwengu wa roho. Omba, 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 omba. Mungu alikuwa anasubiri maombi yetu. Bwana anasubiri kuomba kwetu. Yanabomolewa kabisa, yanang'olewa kabisa, yanaangamizwa kabisa, yanaharibiwa kabisa. Na wachawi wanaharibiwa, waganga wanaharibiwa, washirikina wanaharibiwa. Yesu yuko hapo hapo, malaika wa vita wako hapo hapo. Rapapapa sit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 i akokorobosa akikiriamanda apandoro akiramasheta akandiri mandororobo poriama porienda akarandarabashia. Kwenye uchumi wako, mafanikio yako, kwenye nyumba, kwenye ardhi, cheo chako, kazi yako, miguu yako, mikono yako yanabomolewa. Ng'oa, ng'oa malango, ng'oa malango, yanang'olewa na msingi wake na ulimwengu wake wa kiroho na maana yake ya ukiroho. Na mauti inang'oka, inang'oka, na mauti inabomolewa, na mauti inaangamizwa, mauti inaangamiwa, mauti inaangamizwa, mauti inaharibiwa. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Haya si maombi ya kawaida, tunayapata mara chache sana. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, mbingu zako zimefunguka. Oh, malaika wa vita wako upande wako, damu ya Yesu iko upande wako, Yesu mwenyewe yupo upande wako. Omba, ng'ang'ana, ng'ang'ana, kanda rabosheta riamapa riamanda riabakoria la mama manderebosa kiliandarabakaya mainda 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 puria shata puria ndira pando roboko sheketera bayandara mandira bakora ya mama mama manderebosa ya pako ya pandaraba ya koshekete raposika rapoyanda rika saina rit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  Watoto wa kike na watoto wa kiume. Tuna watoto wa ndugu zetu, tuna watoto wa kaka zetu, tuna watoto wa dada zetu. Aliye baba ananielewa, ana wajukuu wengi, ana watoto wa kike na wa kiume, walioolewa na ambao hawajaolewa, walio watoto wachanga wanyonyao mpaka watu wazima. Hatua yetu ya kwanza ni kupeleka damu ya Yesu kwanza popote palipo na mlango wa mauti. Na ukiwa unamwombea mtoto, mtaje jina, sukuma hiyo damu, sukuma hiyo damu. Watoto wetu wa kike na wa kiume tuliowazaa na wa ndugu zetu. Damu ni nzito kuliko maji, si ndio? Wanakuita mjomba, wanakuita mama mkubwa, wanakuita shangazi, wanakuita mama mdogo. Kwa nini? Ninahusika nao, ni wa kwangu. Ndio maana wanaanza na mama, wanaanza na mjomba. Kwa nini? Ni wa kwangu. La sivyo asingeniita mama mkubwa, ni mama mkubwa. Amen. Tutapeleka damu ya Yesu kule kule waliko, itaenda pale pale waliko. Amina. Sema saa imefika, naleta madhabahuni kwako watoto wote wa kike na wa kiume kwenye malango ya familia, kwa baba na mama, kwa kuoa na kuolewa, tuliowazaa na ambao hatujazaa, katika ulimwengu wa roho. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye miili yao na kila kitu walicho nacho, kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu yao. Popote malango ya mauti yamejengwa, yamewekwa kwenye maisha yao, shetani anayatumia, waganga, wachawi, washirikina, mapepo, majini, wanaowatesa, wanaowachukia, wanaowaonea, watesi wao, maadui zao. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Saa imefika, ni leo, leo, leo. Hiyo damu ya Yesu naipeleka kwa wazaliwa wote wa kwanza, walio wa kike na wa kiume, wajukuu wako wote walio wa kike na wa kiume, pande za baba, pande za mama, watoto wa dada, watoto wa kaka, watoto wa mjomba, ndani ya malango ya familia. Indililibebebebenda, hiyo damu inaenda palipo na malango ya mauti yamewekwa kwenye maisha yao. Shetani anayatumia, anaingia na kutoka, anaachilia mauti ndani yao. Katika ulimwengu wa roho tumeingia na damu ya mwanakondoo, tunaingia na malaika wa Bwana wa vita, tumeingia na Yesu mwenyewe, tunaiachilia damu ya Baba, damu ya agano jipya iliyomwagika pale msalabani, ile damu ya Yesu Kristo iliyobeba uzima na uhai wao, iliyobeba uzima na ukombozi wao, imebeba agano jipya ili yale maagano ya kale yaweze kuachia maisha yao. Omba, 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 omba. Tunawawahi mapema, tumeshakuwa watu wazima, hatukuomba, tuwawahi mapema ili malango ya mauti na uharibifu yaweze kuondolewa kwenye maisha yao. Damu ya Baba, damu ya Baba, damu ya Baba, hiyo damu ya Baba, hiyo damu ya Baba, mahali iliko damu ya Yesu na Yesu yupo. Tunapoiweka kwenye mlango wa mauti uliowekwa kwa hao watoto wa kike na wa kiume, majina yao, elimu zao, wengine wanasoma, wengine wameolewa, wengine wameoa, wengine hawajaoa, wengine hawajaolewa. Tunaachilia damu ya Baba ya agano jipya iliyomwagika pale msalabani. Damu ya Yesu ina nguvu, ina nguvu. Damu ya Yesu imebeba uzima, Wao imebeba nguvu ya vita. Hakuna vita itabakia leo. Tunayo imani katika mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka, yu hai milele. Damu yake iko hai, damu yake inaishi, damu yake ina uwezo na mamlaka juu ya kila roho ya mauti na malango ya mauti yanayotumiwa na wachawi na waganga na washirikina kwa kuingia na kutoka kwenye maisha ya wazaliwa wa kwanza na wa pili na watatu na wanne. Damu ya Yesu kwa watoto wa kike, taja majina yao, taja majina yao, taja majina yao, taja majina yao, yale unayoyakumbuka, taja majina yao. Damu ya Yesu kwa watoto wa dada yangu mzaliwa wa kwanza, damu ya Yesu kwa Enoki, damu ya Yesu kwa Osina, damu ya Yesu kwa Neema, damu ya Yesu kwa Mage, damu ya Yesu kwa Ebeneza, kwa Esta, damu ya Yesu kwa Joni, damu ya Yesu kwa Joshua. Nenda namna hiyo, nenda namna hiyo. Damu ya Yesu kwa Dorcas, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Palipo na mlango wa mauti na uharibifu, shetani alikwisha uweka, alikwisha kuandaa ili aweze kuua future yake, aweze kuua ndoto yake, aweze kuua maisha yao, afanikiwe kuua uchumi wao, afanikiwe kuua macho yao, masikio yao, elimu yao, masomo yao, mitihani yao. Tunayo damu ya ukombozi, tunayo damu ya Yesu imeachiliwa majira haya haya sasa hivi, leo leo. Damu ya Yesu kwa Mikael, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa Abigaili, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa Manka, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa Keku, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo kwa watoto wa mjomba, kwa watoto wa shangazi, kwa watoto wa baba mkubwa, kwa watoto wa mama mdogo, kwa watoto wa kaka zetu, watoto wa dada zetu, katika ulimwengu wa roho. Amen. Sema imeandikwa, sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Imeandikwa, pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Imeandikwa, nitayainua macho yangu tazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, Yesu Kristo. Na malaika wa vita, naomba mnisaidie sasa. Hayo malango ya mauti na uharibifu yang'olewe, yabomolewe, yaangamizwe, yaharibiwe, yatolewe ndani ya watoto wote wa kike na wa kiume, leo leo, sasa hivi, kwa damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea. Usinyamaze, usinyamaze. Malango yote yang'olewe, yabomolewe, yaangamizwe, yaharibiwe kwa watoto wa kike, watoto wa kiume. Malango yanaitwa mauti na uharibifu kuwekwa na kujengwa kwenye maisha yao yanang'olewa. Omba, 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 omba. Taja viungo vya miili yao, yang'olewe kwenye macho, kwenye figo, yabomolewe, yaangamizwe kabisa, yang'olewe na kutolewa, yabomolewe na kutolewa, yaharibiwe na kutolewa, yaangamizwe na kutolewa.
Endelea kuomba, acha kuchoka, haribu haya malango, yaharibiwe, yaharibiwe, yaharibiwe. Bomoa, bomoa haya malango, kazana kubomoa haya malango kwa watoto wa kike na wa kiume. Ingia ulimwengu wa roho, haya Anakusumbua, lango la mauti kwenye elimu yake, lango la mauti libomolewe, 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 libomolewe. Bomoa hiyo lango, pasua, vunja, pasua, vunja, pasua, vunja. Taja kwa majina yao, kwa majina yao, lango lilokaa kwa huyo mtoto, ambia wewe lango ninakubomoa leo, lango la mauti unabomoka, la uharibifu, la mateso yako, ya magonjwa yako, ya mauti, bomoka, achia, bomoka, achia, bomoka, achia, bomoka, achia kwa jina la Yesu. Shughulika, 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 shughulika popote walipoweka, kwenye elimu yake, kwenye mwili wake, kwenye macho yake, kwenye bavu, kwenye miguu, kwenye masikio, angusha hiyo lango, shughulika hiyo lango, shughulikia hiyo lango, ambie ewe lango, leo ni leo, sio kesho, ni leo. Lazima uanguke, lazima upasuke, lazima ung'olewe, lazima ung'olewe, utoke, umwachie huyo mtoto. Huyo mtoto anaachiliwa, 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 elimu yake inaachiliwa, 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 ufahamu wake unaachiliwa, uelewa wake unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Rapapapa, rapako, andarapapo, haitata, tatata, tatata. Hao watoto, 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 malango yapasuke, malango yavunjike, malango yang'olewe, malango yaharibiwe, malango yavunjike, yapasuke, yawake moto. Hayo malango ya mauti yapasuke, yawake moto, yateketee kwa watoto, watoto, watoto. Rapa, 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 ropo, andarapaka, andededededede, andarapaka, indiriamanda, kwa jina la Yesu, ropokora, andarabakora manda. Hayo malango yanashughulikiwa jioni ya leo, watoto wanaachiliwa popote waliposhikiliwa, na hayo malango ya mauti anaachiliwa, mauti inawaachia, malango yanavunjika, malango yanaporomoka, malango yanang'olewa, yanatolewa, yanang'olewa, yanatolewa, yanaangamia kwa moto, yanaangamia kwa moto. Haya malango yaliyojificha yanaonekana, hayaonekani, ni moto, malango yanaangamia. Shughulika nayo malango. Ropokora, senderebeko, rapakaramanda, remenderebeko, handaraba, handaraba. Haijalishi ni wa kwako au sio wa kwako, huyo wa ndugu yako anayesumbua, ambie lango lake leo linaharibiwa, leo linapasuka, leo linavunjika, leo linang'olewa, linaondolewa. Toka kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Nisikilize tena. Wale waliokaa naomba wasimame. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 13. Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 13. Katika ulimwengu wa roho kila tulichokitamka kimekuwa. Zaburi 9 ule mstari wa 13 unasema, wewe Bwana unifadhili, tazama mateso ninayoteswa na wanaonichukia. Wewe uniinuaye. Anayekuinua ni Bwana. Amen. Kwa hiyo wewe Bwana uniinuae katika malango ya mauti. Nataka tumuombe Mungu, yeye ndiye akatuinue, Yeye ndiye anayetuinua. Kwa hiyo usitamke wewe kuinuka kwanza. Bwana ndiye anakuinua. Kwenye huo mlango kuna watu wamelala, wamekaa huko muda mrefu sana, pamoja na vitu vyao, pamoja na vitu vyao. Hapa tutaona watumishi wa Mungu wakiinuliwa. Kuna watu hapa Mungu alisha ya kuwa lango la utumishi kwenye familia zao, lakini wamebanwa na mauti. Nani akahubiri kwenye ukoo? Kuna watu hapa ni matajiri hata hawajijui. Matajiri wako huku, wainuliwa matajiri huku. Kuna watu wamebeba utajiri wa familia, yeye atangulie, wengine tufuate. Neema hazifanani, vibali havifanani. Kuna watu wamepewa neema ya nafasi hapo juu, lakini wako hapa, nani auvushe ukoo? Watu wakajenge familia zao. Kuna watu wana neema ya kuleta gari nzuri ya baba yake mzazi, hata iletaje kama amewekwa ndani ya mauti? Amen. Amen. Tutakwenda namna hii. Amina. Tutarudia huu usemi mara 7. Amen. Kwamba wewe Bwana uniinue na kunitoa kwenye malango ya mauti. Rudia tena, wewe Bwana uniinue na kunitoa kwenye malango ya mauti. Rudia tena ya pili. Ya tatu, ongeza sauti. Na kunitoa kwenye malango ya mauti. Ya nne, wewe Bwana uniinue na kunitoa kwenye malango ya mauti. Ya tano, ya sita, ya saba, wewe Bwana uniinue na kunitoa kwenye malango ya mauti. Sema Yesu. Endelea, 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 endelea. Mwambie Yesu nitoe, Yesu niinue, Yesu niinue. Ndio wanainuliwa, wanatolewa, wanainuliwa, wanatolewa, wanainuliwa, wanatolewa. Hao, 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 hao. Hao wachungaji wanatolewa, wachungaji kwenye lango la familia, matajiri wanatolewa, wafanyabiashara wanatolewa, wanatolewa. Wasomi, wasomi wako wapi? Wasomi wanatolewa, waliobeba neema ya kusoma wanatolewa. Hao, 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 ndio nguvu za Mungu zimekufunika. Ndio, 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 anatolewa. Mauti inakuachia kwenye hiyo lango, unatoka. Alifungwa ndani ya lango la mauti, kifungo kinakatwa, sanda inakatwa. Oh, katika ulimwengu wa roho. Usinyamaze, endelea, endelea. Madaktari wanatolewa, mainjinia wanatolewa, viongozi wa nchi wanatolewa, oh, wachungaji wanatolewa, wainjilisti wanatolewa, waliopewa wito, oh, wa kuwa watumishi wa Bwana wanatolewa. Hao, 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 hao. Waliopewa neema ya kuongoza wengine wafuate. Endelea, endelea, endelea. Figo zako zinatolewa, uchumi wako unatolewa, tumbo la uzazi linatolewa, watoto wanatolewa, hiyo kampuni inatolewa, maisha yako yanatolewa, kila kitu chako kinatolewa. Bwana anawainua, Bwana anawainua na kuwatoa, Bwana anawainua na kuwatoa ndani ya malango ya mauti yanayomilikiwa na wachawi na waganga na washirikina, popote yaliko, chini ya bahari.
Kwenye mito, kwenye misitu, kwenye mashimo, kwenye mabonde, kwenye makorongo, kwenye mapango, wanatolewa, wanatolewa, wanatolewa. Endelea, endelea, endelea. Matajiri wanatolewa leo, wafanyabiashara wakubwa wanatolewa, uchumi wao unatolewa, makampuni yao yanatolewa, karama ya uponyaji inatolewa. Alifungwa kwenye mauti, aliwekwa kwenye mauti, aliketishwa kwenye mauti, alifichwa kwenye mauti. Huyo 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 anatolewa, huyo anatolewa, huyo anatolewa. Bwana wa majeshi ameshuka katika ulimwengu wa roho. Ndio, katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu. Sikilize tena, sikilize tena. Wewe mwenyewe utajiita kwa jina lako, amen, na kujitamkia kutoka. Ulimwengu wa roho huwa unafanikiwa kukamata nafsi. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Mauti ni roho ya kifo inayokuja kumfuatilia uhai wa mtu. Tunaposema uhai wa mtu, tunazungumza na nafsi ya mtu. Mungu alikupulizia pumzi yake ya uhai, nafsi iliyo hai. Amen. Sema kwa damu ya Yesu, naingia katika ulimwengu wa roho wa malango yote ya mauti, ya wachawi, waganga, washirikina, wanga wote, walogaji wote, wanaonichukia, wanaonitesa, wanaonitaabisha, popote hayo malango yalijengwa yakawekwa, makaburini, polini, njia panda, kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye makorongo, ndani ya mito, ndani ya bahari, juu ya milima, chini ya milima, kwa damu ya Yesu. E nafsi yangu, e nafsi yangu, inuka, njoo, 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 njoo. Endelea, ita, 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 ita. Ndiyo, kwa damu ya Yesu nakuita, njoo. Tayari, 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 tayari. Huyo huyo anarudi, huyo huyo anarudi, anatoka ndani ya mashimo yao, ndani ya makaburi yao, ndani ya mapango, ndani ya majeneza, ndani ya bahari, ndani ya mito, ndani ya visima, juu ya milima, chini ya milima. Njoo! Jiite kwa jina lako, jiite kwa jina lako. Ita nafsi yako, ita mwili wako, ita moyo wako, ita roho yako, ita mifupa yako, ita viungo vyako, ita, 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 ita.
Ita, ita hiyo nafsi yako popote ilifichwa kwenye hiyo shimo la mauti. Ita hiyo nafsi, iambie njoo, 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 njoo. Ambia wewe nafsi, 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 rudi, rudi, njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku, toka kwenye mashimo, ewe nafsi, toka kwenye mapango, toka kwenye makaburi, toka, toka kwenye majeneza, toka kwenye mapango, toka, toka kwenye vilele vya milima, Tapika hizo nafsi, zinarudi tena, zinarejea tena, zinarudi tena, zinarejea tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Sikilize tena. Ndani yangu Roho Mtakatifu ananisemesha neno liko namna hii, ndugu yake wa kuzaliwa. Nasikia hivyo tu, ndugu yake wa kuzaliwa. Siwezi kujua yuko kwenye vita ipi na anahangaikia nini. Tumuite, tumtoe huko. Ukishamtoa kwenye mlango wa mauti, muweke kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai hapo hapo. Amen. Sema, naipeleka damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, kwenye malango yote ya mauti, ya shetani, ya Lusifa, ya wachawi, ya waganga, washirikina, popote ndugu yangu wa kuzaliwa amefungwa huko, amewekwa huko, wanasubiria kumuua, wanasubiri msiba wake, ili mimi nilie katika ulimwengu wa roho na kuita dada, na kuita kaka, naita nafsi yako, njoo. Mwite, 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 mwite. Rama mama mandere sikarabosa akandiri mandarabo shanda shenda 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 oria mandarabababosata ripakora mayanda anatolewa kwenye malango ya mauti ya wachawi, ya waganga, washirikina, makahaba waliomteka, wanawake waliomteka, mauti ya bangi, mauti ya sigara, mauti ya zinaa, mauti ya ukichaa, mauti ya magonjwa, mauti ya kutangatanga. Oh, nafsi yake inatolewa. Tunamuita, taja jina lake, tunamuita, njoo, tunakutoa mapango ya mtapike, makaburi ya mtapike, mauti mtapike, mashimo ya mtapike katika ulimwengu wa roho. Malango ya mauti ya wachawi achia, malango ya mauti ya waganga achia, malango ya mauti ya washirikina achia, malango ya mauti ya pombe, malango ya mauti ya bangi, malango ya mauti ya sigara, malango ya mauti ya wanawake, wanawake waliomteka, makahaba waliomshikilia akili. Njoo kwa Yesu. Aitwe, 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 aitwe.
Ita, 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 haijalishi ni nani wewe, ita, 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 nafsi zao ziite, malango yao watapike, malango yao waachie, malango yao waachie, malango yao waachie, kuzimu iwaachie, kuzimu iwaachie, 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 mashimo iwaachie, mauti iwaachie. Ita nafsi zao, ita nafsi zao, ita nafsi zao. Yawezekana ni kaka, yawezekana ni baba, yawezekana ni mama au mtoto, popote pale lango la mauti limemshikilia, limemkamata, linamzongazonga, linamchunga. Ambie toka, toka, toka. Ita nafsi yake itoke, ita nafsi yake itoke, inatolewa hiyo nafsi. Ambie njoo, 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 nafsi ya ndugu yangu yoyote yule, popote pofichwa, hiyo nafsi yake tunaita, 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 tunaita. Makaburi yamwachie, mapango yamwachie, majeneza yamwachie, kuzimu imwachie, mauti imwachie. Mwambie njoo, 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 njoo. Ita kwa majina yao, mwambie wewe, ita nafsi yako, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana. Huko sio kwako, huko sio kwako. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, kwa jina la Yesu. Ropokora.
Inua sadaka yako.